Mwangaza wa dini yako. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, tulisema kwamba hebu leo tutajaribu kuwahoji wale ambao mashallah mara nyingi sana tunaona katika runinga mbalimbali, lakini mbele yangu mashallah kuna mzee wangu hapa, labda kwa heshima zake atatuambia jina lake inshallah. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh wangu, za siku mbili tatu, mjambo?
Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo, alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, kwa samahani, labda mtazamaji wa RS TV anataka ajue jina lako nani Sheikh?
Mimi naitwa Imam Juma Ali Kabuzi.
Mashallah, Imam Juma Ali Kabuzi, Allah wahifadhi rabbi.
Kabuzi, na amin amin.
Sheikh wangu Mwalimu Juma Ali Kabuzi, mara nyingi kila siku ya Jumapili, Jumamosi tunawashuhudia hapa katika uwanja huu. Labda leo hatujaona zege, kwa nini Sheikh wangu?
Naam, kwa ukweli tunasema tena alhamdulillah. Leo kazi ya zege kwanza imesimama kwa sababu baada ya kuwa tumekwisha kumaliza kupandisha msingi, tayari tukabetone msingi hapa juu tumeweka ile inaitwa shenaje, ni kwamba inafata kazi kiutaalamu, ni kujaza udongo ndani ya yale mashimo ambayo yamechimbwa yako msingi.
Shenaje, mashallah yua. Mashallah.
Ndio kazi tuko nayo leo inshallah, na ala tuwafikishe tuweze kuimaliza inshallah.
Mashallah, tumesikia mengi leo. Ni siku ambayo tunajaza udongo katika yale mashimo ambayo mashallah tuliweka beto na kadhalika. Labda Sheikh, hii ni ishara gani kwa kama mfuatiliaji katika ujenzi tofauti? Labda ni ishara kusema ndio nyumba na inakwenda kuisha au vipi?
Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin, wanasema wale tutangulia kwamba msingi ndiye nyumba, na huu msingi ambao tumeujenga hapo umetugharimu gharama kubwa sana.
Sadakta. Mashallah.
Kuona tumeumaliza, mimi naona kama nyumba na yenyewe kwa uwezo wa Mungu tutaimaliza inshallah.
Alhamdulillah.
Kwa sababu ukitazama tulipoanzia msingi kule mita 360 tumepanda juu, tumeweka shenaje ya juu ya msingi.
Naam. Mashallah. Naam.
Kwa kweli tunamaliza, na ndio nyumba ambayo iko imara kabisa. Rafiki tu ukiona unaona kama kweli kama kitu kipo.
Labda kuna watu mjini ukiwauliza, je, unajua kipi kinajiri Jabe? Nakwambia sijui. Halafu wito wa mufti wetu Allah muhifadhi kuhusu kila Muislamu Burundi nzima ajihimize kujitolea 1000 tu kila mwezi. Wengi wanasema mbona wanakula hela? Nawaambia wanakula hela kwanza ni tusi. Unajua mtu akasema unakula hela Sheikh Kabuzi ni kama unakuwa panya buku. Je, ni ukweli madai haya? Aidha ni kwa sababu hawajafuatilia jengo hapa Sheikh?
Kwa ukweli mimi nitaanza kusema naombea dua yoyote anafikira kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala amuelekeza, Allahumma amin.
Naam. Allahumma amin.
Unajua sisi kama Waislamu kuna yale ambayo sisi hatuwezi kuwa nayo, lakini leo unakutana sisi yale ambayo hatungekuwa nayo ndio tuko nayo, na hii ni aibu na fedheha.
Sadaqta.
Muislamu ni makosa kuwa na dhana. Leta chako alafu uone kama kimeliwa, ufuatilie ndio useme.
Fuatilia, ni ukweli. Ni ukweli kabisa.
Lakini usikiage vitu vya mwaka 1900 unavileta leo mwaka 2005.
Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Kwa ukweli ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, njooni tushikamane sisi kwa sisi.
Mashallah. Ni ukweli.
Kama sisi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha kutuambia baada ya kumleta shetani, wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum, mtini Mungu na mtume na wale wakutoleeni mambo yenu miongoni mwenu.
Naam. Mashallah.
Ukimuasi kiongozi wako madamu hajakuamrisha maasi, kwa kweli hauponi lawama ya Allah.
Kiongozi, naam. Allahu Akbar. Kweli. Ni ukweli.
Kwa kweli hivi tuko generation mpya, tuko taifa lipya la kuleta maendeleo.
Naam. Naam.
Tazama leo tuko na miaka 100 na Uislamu nchini, hatuna ofisi kumpokelea yoyote yule, ni aibu kwa kweli.
Subhanallah. Naam.
Mimi hiki kitu kinanipa homa, huwa silalagi. Ndiyo maana najitahidi na wala niwezeshe nifuatilie na nitie nguvu zangu na umoja wangu, hiki kitu kiinuke.
Naam.
Watoto takayekuja waseka tuliwachaga wazee wao wasipite nao wanajenga, wao waendelee maendeleo yangine inshallah.
Mashallah. Walifanya kazi. Naam. Waendeleze. Ni ukweli kabisa.
Na
Tumemsikia shekhe wetu, Allah muhifadhi. Labda wewe ni mkaaji wa Jabe au?
hapana, mimi sio mkazi wa Jabe. Mimi Kinama nyumbani pale.
Subhanallah. Kila Jumamosi shekhe na kushuhudia hapa mashallah, huwa unatumia usafiri gani? Huenda gari unayo, pikipiki, hata baiskeli?
Mimi kwa ukweli natumia usafiri ambao ameniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unavyoniona huwa nakuja na vaa nguo za kazi. Maanake ni siku ambayo kwanza Mwenyezi Mungu amenijalia nipatia mambo mawili. Jambo la kwanza napata kujenga afya kimichezo. Alafu jambo la pili napata afya kujenga akhira yangu.
Allahu akbar.
Unajua zamani tulikuwa tunapenda mambo ya mipira.
Tunafika kwenye uwanja wa mpira saa 7.
Tunaenda kidogo, shufuma kidogo, shufuma kidogo.
Sasa tukawapata Ilam, uwanja wa mpira sasa nakuwa ni hapa.
Mashaallah.
Ndio lazima naomba Allah niwezeshe na njeta nifie hapa, itakuwa ni kheri inshallah.
Allahu akbar. Allahumma amin ya Rabbi.
Naam.
Allahu akbar. Ndugu yangu bila shaka ni mheshimiwa wetu mchapakazi, machachari, halafu sivyo anatoka Kinama. Hebu jamani, wewe mtu wa Buyenzi hapa shekhe, utasemaje mbele ya Mola wako? Utasemaje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bwiza utasemaje mbele ya Allah? Na jumba shekhe unakavoliona linakwenda hapa, ndipo kuna marefu sana hapa juu. Shekhe, kwa uwezo wa Allah shekhe, hata wiki tatu ngapi utajikuta mambo yashabadilika. Kama kule juu utajikuta pia Nyakabiga, mtu na bwana hajui kipi kinajiri hapa. Allah atuhifadhi ya Rabbi, Allah atujalie sote mwisho mwema na ikhlasi. Fuatilia Rais TV, ndugu yao katika imani Habba Sauda Hakizimana Abubakar. Naam. Mashallah, Sheikh anasema bado ana
Kumalizia ni ujumbe ambao umetoka kwa Mtume wetu Muhammad sallama alivyosema, yule ambaye ajihitamu na mambo ya Uislamu falesa minna.
walaysa minna taban.
Kwa hivyo nawaita ndugu zangu wote ambao wamejaliwa na Allah kwanza kuipata nembo ya Uislamu, waradhitu lakum Islam madina, Uislamu ndio dini yetu. Alafu Mtume sallam anasema yule asiyejihitamu na mambo ya Uislamu si pamoja na sisi. Kwa kweli msijitoi ndani ya hii kheri.
Bila shaka.
Kupata Uislamu ni neema ambayo ni tukufu na ni neema Mungu ampi yoyote, anampa mtakaye. Kwa hivyo tukumbatie neema yetu hii, tukumbatiane na uongozi wetu na nchi yetu ili tuweze kupata maendeleo, na Allah tubariki sote, Allahumma amin ya rabbal alamin.
Allahu akbar. Hebu kuna msemo moja kuhusu Bujumbura.
Naam.
Bujumbura.
Na Bujumbura ni maendeleo ya Uislamu kama sikusahau kwa katerm kama nitoka kidogo.
Basi hebu umeniangusha shekhe wangu, basi katafuta kidogo.
Na sija kuangusha sasa, mimi ni mwanadamu.
Ni ukweli kabisa inshallah. Allah ubariki akhi.
Naam.
Naam, inshallah hebu endelea kufuatilia. Leo ni siku ambayo tunajaza tu udongo, sio zege kama kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.